Swali hapa na linaelekea kwa upande mzima wa Nasir Khalfan. Nasir, Dube amepoteza nafasi nyingi kuliko mshambuliaji mwingine kwenye eneo la Yanga. Ni sahihi Baleke akiwa anaanza kujaribu kama atakuwa na usahihi wa kuweza kutumia nafasi au kuna kitu Dube anasaidia kiufundi zaidi?
No.
Pagumu?
Sio pagumu, lakini huwezi kusema kusahau quality ya Dube kwa ajili amekuwa hana ratio nzuri ya utumiaji wa nafasi kwenye hizi mechi mbili. Na kwa club kubwa kama Young Africans, advantage kwamba wao wana michezo mingi na dakika za kuwa uwanjani kwa mchezaji yoyote zinakuwa nyingi automatically. Kwa hiyo hata kama angekuwa na ratio nzuri ya utumiaji wa nafasi, isingenyima pia nafasi kwa washambuliaji wengine. Zipo baadhi ya mechi Baleke atapata nafasi ya kucheza, zipo baadhi ya mechi ambazo Mzize pia atapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo rotation kulingana na uwiano wa ubora wa wachezaji. Nafikiri kitu pekee kwa Dube, of course lazima kama mshambuliaji awe na hiyo hofu kwamba kama ratio yake haitaendelea kuwa nzuri kama kwenye hizi mechi mbili, mwalimu anaweza akafikiria labda mawazo tofauti, lakini sifikiri kama anaweza akaendelea na huu mwendelezo. Yeye mwenyewe akikaa chini anaweza akakumbuka nini ambacho anatakiwa kufanya kwa usahihi, na ndio maana juzi hata alipofunga lile goli alionyesha ishara ya kuwaomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa zile kosa kosa ambazo amekuwa nazo kwenye hizi mechi mbili tatu nne. Kwa Prince ni yeye mwenyewe kukumbuka quality yake. Kwa nini watu wamekuwa wanamuimba sana? Kwa nini watu wamekuwa wanamheshimu? Ni kwa ajili ya quality yake. Linapokuja swala kwamba yupo karibu na lango la mpinzani, anaweza akafunga na anaweza akatengeneza vile vile. Kwa hiyo mwalimu hawezi kufanya ile exchange ya haraka kwa ajili tu mchezaji hajawa na performance nzuri kwenye mechi mbili. Hawezi kupoteza quality kubwa kama ile. Yani yapo mazingira ambayo mwalimu anaweza akafanya kwa mchezaji ili kurudisha ile confidence yake. Na moja ya confidence ambayo mshambuliaji huwa wanaitumia kurudisha ni kufunga goli. Kwa hiyo zilipita dakika nyingi hapa kwenye hizi mechi mbili hakufunga, lakini kwenye ile mechi ya CBE alivyofunga akatolewa. Kwa hiyo tusubiri baada ya kupata lile goli nini ambacho anaweza akakifanya kwenye mechi zijazo. Lakini kwa akina Baleke na Mzize siamini kwamba hawatapata kabisa nafasi ya kucheza. Yani hata kama Prince angekuwa anafunga kila nafasi, lakini zipo dakika ambazo Mzize angepatiwa na zipo dakika ambazo Baleke angepatiwa.
Hivi kwenye eneo hilo hilo la ushambuliaji, wakati Mayele anahudumu pale, naye pia alikuwa anakosa nafasi, lakini anafunga magoli muhimu, anaamua mechi. Kuna tatizo kwa Dube kupoteza baadhi ya nafasi, lakini pia akitumia nafasi katika mchezo husika.
Unajua msabaha, ukitaka kujua kwamba kuna tatizo au ukitaka kupima kwamba hizi mechi mbili Dube umaliziaji wake wa nafasi sio mzuri, kwa nini baada ya kufunga aliomba msamaha? Alionyesha ile ishara ya hivi. Kwa nini?
Labda na ujamaa na CBE.
Jamaa CBE.
Yaani ameomba radhi.
Jamani, nawataka radhi kwa kuwafunga CBE.
Yaani Dube yeye mwenyewe anajua kama hii trend yake ya hizi mechi mbili sio level yake. Yaani na sio sahihi, yani kama yeye mshambuliaji kufanya kile ambacho amekifanya kwenye hizi mechi mbili. Na ndio maana baada ya kufunga lile goli akaomba radhi. Kwa hata yeye mwenyewe anajua zile nafasi ambazo alikuwa anazikosa, kuna nafasi ambazo alitakiwa kuzitendea haki na kuweka ule mpira kambani.
Mayele
Mimi niongezee hapo kwenye hilo swali la msikilizaji.